DW Idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya mchana.
Ni kitumai hujambo msikilizaji, na karibu katika matangazo haya ya mchana kutoka hapa studio. Utakuwa nami, jina langu ni Silvia Mwehozi.
DW Habari za Ulimwengu.
Na kwanza ni habari kwa ufupi. Mimi ni Silvia Mwehozi. Ibada ya kuuaga mwili wa aliyekuwa rais wa Tanzania John Magufuli imefanyika katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Maandamano ya kupinga mapinduzi nchini Myanmar yameendelea tena hii leo. Na Umoja wa Ulaya kuanza tena kutoa chanjo ya AstraZeneca kwa wakazi wake. Habari kamili. Dar es Salaam. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amewaongoza viongozi mbalimbali wakiwemo wabunge, mawaziri na wananchi kumuaga aliyekuwa rais wa taifa hilo John Magufuli aliyefariki Machi 17 mwaka huu mjini Dar es Salaam kutokana na tatizo la mfumo wa umeme kwenye moyo. Vilio na majonzi vimetawala katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam ambapo zoezi la kutoa heshima za mwisho linaendelea kufanyika. Awali, kabla ya zoezi la kuuaga mwili wa Magufuli kulitanguliwa na ibada ya misa takatifu. Dar es Salaam itakamilisha zoezi la kuaga hapo kesho, ambapo siku ya Jumatatu viongozi wa nchi mbalimbali, wawakilishi wa jumuiya za kimataifa, mabalozi na wananchi wa mikoa ya kanda ya kati watashiriki zoezi la kuaga mwili wakifuatiwa na mikoa mingine na kisha kuzikwa siku ya Ijumaa ya Machi 26 nyumbani kwao Chato Geita, kaskazini magharibi mwa taifa hilo. Yangon. Maandamano ya kupinga mapinduzi nchini Myanmar yameendelea tena hii leo wakati jumuiya ya kimataifa ikiendelea kushinikiza utawala wa kijeshi kusitisha ukandamizaji dhidi ya waandamanaji. Nchi jirani za Asia zimejiunga na mataifa ya magharibi kulaani matumizi ya nguvu. Rais wa Indonesia Joko Widodo amesema ataiomba Brunei, ambayo ni mwenyekiti wa jumuiya ya nchi za kusini mashariki mwa Asia ASEAN, kuitisha mkutano wa dharura. Watu wawili walipoteza maisha baada ya askari kufyatua risasi usiku wa kuamkia leo katika mji wa kaskazini wa Mogok. Hadi kufikia sasa idadi ya waliouawa tangu mapinduzi ya Februari mosi imefikia watu 237. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres jana alilaani kila alichokiita jeshi kuendelea na vurugu za kikatili. Brussels. Nchi kadhaa za Umoja wa Ulaya zimeanza tena kutoa chanjo ya AstraZeneca baada ya kupokea hakikisho jipya juu ya usalama wa chanjo hiyo kutoka kwa shirika la udhibiti wa madawa la Umoja wa Ulaya EMA. Chanjo hiyo ilianza kutolewa tena katika majimbo kadhaa nchini Ujerumani, wakati huko nchini Ufaransa Waziri Mkuu Jean Castex alichomwa chanjo hiyo ya AstraZeneca mbele ya kamera za runinga. Serikali za Umoja wa Ulaya zinajaribu kuongeza imani kwa umma kwamba chanjo hiyo ni salama baada ya matumizi yake kusitishwa mwishoni mwa wiki iliyopita kutokana na matatizo ya kuganda kwa damu kwa watu wachache walioipokea chanjo hiyo. Chanjo ya AstraZeneca imeidhinishwa na shirika la afya ulimwenguni WHO na pia ni moja kati ya chanjo nne za COVID-19 zilizoidhinishwa na Umoja wa Ulaya licha ya zoezi la kutoa chanjo kwenda taratibu katika eneo hilo tangu lilipoanza mwishoni mwa mwezi Disemba mwaka uliopita. Berlin. Kansela Angela Merkel amesema Ujerumani haitosita kuanzisha hatua za dharura na kuzifunga tena shughuli nyingi za umma kama itakuwa ni lazima. Kansela Merkel ameyasema hayo mara baada ya kukutana na viongozi wa serikali za majimbo juu ya zoezi la utoaji chanjo linalosuasua. Wawakilishi wa serikali ya majimbo na shirikisho walikuwa wamekubaliana kuanzisha vizuizi vikali ili kukabiliana na kusambaa kwa virusi ikiwa kiwango cha maambukizi kitaongezeka ndani ya wiki moja. Wakati nchi ikishuhudia wimbi la tatu la maambukizi ya aina mpya ya virusi vya Uingereza vinavyoenea kwa haraka, baadhi ya majimbo tayari yameanzisha vizuizi wakati mengine yakisitisha mipango ya kulegeza masharti. Wakati wa mazungumzo yao, Merkel na viongozi wa majimbo walikubaliana kwamba kuanzia mapema mwezi Aprili, chanjo dhidi ya virusi vya korona zitaanza kutolewa katika vituo vyote vya matibabu.
Unaendelea kusikiliza taarifa habari za ulimwengu kutoka DW. New Delhi. Waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin amekubaliana na mwenzake wa India Rajnath Singh kupanua ushirikiano wa kijeshi kati ya nchi hizo mbili kutokana na kuongezeka kwa ushawishi wa China katika ukanda wa India Pasifiki. Austin anafanya ziara ya kwanza nchini India akiwa afisa wa ngazi ya juu katika utawala wa Rais Joe Biden. Ziara yake inafuatia mkutano wa wiki iliyopita baina ya viongozi wa Marekani, India, Australia na Japani, nchi ambazo kwa pamoja zinaunda mataifa manne ya India Pacific yanayojulikana kama Quad. Mataifa hayo ya Quad yanaonekana kama mpinzani wa China ambayo wakosoaji wanasema imekuwa ikitunisha misuli yake ya kijeshi katika bahari za kusini na mashariki mwa China, mlango bahari wa Taiwani na kando ya mpaka wake wa kaskazini na India. Istanbul. Uturuki imejiondoa katika mkataba wa kihistoria wa Ulaya unaowalinda wanawake dhidi ya ukatili. Amri ya Rais Recep Tayyip Erdogan iliyotolewa mapema leo Jumamosi juu ya Uturuki kujiondoa katika mkataba wa Istanbul ni pigo kwa wanaharakati na watetezi wa haki za wanawake ambao wanasema makubaliano hayo yalikuwa muhimu katika kupambana na unyanyasaji wa wanawake majumbani. Kwa mujibu wa makundi ya haki za binadamu, kumekuwa na ongezeko la ukatili na mauaji dhidi ya wanawake nchini Uturuki. Tangu mwaka huu uanze, wanawake 77 wameuawa kulingana na jukwaa linalofuatilia mauaji ya wanawake. Takriban wanawake 409 waliuawa mwaka uliopita. Baadhi ya maafisa wa chama cha Erdogan kinachofuata misingi ya dini ya Kiislamu walipendekeza kupitiwa upya kwa makubaliano hayo, wakidai kuwa yanachochea talaka miongoni mwa wanandoa na yanapigia upatu mapenzi ya jinsia moja. Na hatimaye ni Tripoli. Waziri mkuu mpya wa Libya Abdulhamid Dbeibah amesema amempa maelekezo mwanasheria mkuu wa serikali ya taifa hilo kuanzisha uchunguzi huru baada ya kugundulika miili ya watu waliouawa. Mapema siku ya Alhamis, vyombo vya habari nchini humo vilisema miili ya watu kadhaa waliouawa kwa kupigwa risasi ilipatikana katika mji wa mashariki wa Benghazi uliokuwa unadhibitiwa na wapiganaji wanaomuunga mkono jenerali muasi Khalifa Haftar. Waziri mkuu wa Libya ambaye alichaguliwa katika mchakato ulioongozwa na Umoja wa Mataifa na kuanza kazi yake juma hili, ameandika katika ukurasa wake wa Twitter kwamba kitendo kama hicho hakiwezi kuvumiliwa au hata kufumbiwa macho. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW.
DW Maoni.
Naam, karibu tena mpenzi msikilizaji kwenye maoni mbele ya meza duara. Tanzania inalia, Tanzania inahuzunika kwa kumpoteza kiongozi wake, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Joseph Pombe Magufuli ambaye amefariki dunia wiki hii akiwa jijini Dar es Salaam kwa mujibu wa tangazo la serikali. Leo tunayaangalia maisha ya Rais Magufuli, marehemu Rais Magufuli. Tunaakisi urathi wake, tunaakisi siku zake na kipi kinamaanisha kwenye maisha ya Tanzania bila ya yeye. Tunaungana hapa na wachambuzi na waandishi wa habari. Tunaye Bwana Ahmed Rajab akiwa London, Uingereza. Tunaye Bwana Mohamed Saidi ambaye kawaida huwa Dar es Salaam, leo hii tunampata akiwa Moshi, kaskazini mwa Tanzania. Tunaungana pia na Bwana Gwapo Mwakatobe, mchambuzi wetu huyu ambaye anapatikana upande wa Shinyanga kwa sasa, na tunaungana pia na Bwana Godlisten Malisa ambaye kwa sasa yupo Dar es Salaam. Karibuni sana kabisa waungwana kwenye maoni mbele ya meza duara.
Asante bwana.
Asante sana.
Asante sana Mohamed.
Naam, nitaomba moja kwa moja tuanze na kwako Bwana Ahmed Rajab. Umeupokeaje msiba huu, kifo cha Rais John Magufuli wa Tanzania?
Huu ni msiba mzito kwa sababu mti mkubwa gogo likianguka, basi ile mtikisiko wake unakuwa ni mkubwa vile vile na athari zake zinakuwa kubwa. Kama tunavyojua kwamba kwa muda wote wa utawala wake, utawala wa Tanzania umekuwa ukinasibishwa na yeye mtu mmoja peke yake, kwamba yeye ndiye serikali, yeye ndiye Tanzania. Na kuondoka kwake bila shaka kutaleta hilo watu kuhisi kwamba umeondokewa na mtu. Lakini sasa kuna mambo ambayo yatabidi yazungumzwe kuhusika na namna ambavyo amekuwa akitawala, namna ambavyo amekuwa akiongoza ile nchi, na hapo ndipo panapozuka maswali ya uongozi wake, kwamba ingawa mwenyewe akionekana kwamba ana uongozi imara, lakini ile tuseme wazungu wanaita style, muundo, namna alipokuwa akitawala ni jambo ambalo likizusha utata na kuleta aina ya mtafaruku fulani katika fikra za wengi, kwamba amekuwa akihodhi madaraka, wengine wakifika hadi kumwita dikteta, wengine wakimlaumu kwa mambo mengi ambayo yakitokea nchini, ye kukiuka haki za binadamu, kupotea kwa watu, kuuawa kwa watu, hasa waandishi, kunyamazishwa, yani mauaji ya kunyamazisha watu. Na haya ni mambo ambayo ni mageni kwa Tanzania kwa hakika, ingawa kumetokea visa vya hapa na pale, na huko nyuma Zanzibar hadi ilikuwa kidogo tete katika miaka 60 mwanzo mwanzo, lakini baadaye mambo yalikuwa yakiendelea kama kawaida ya uongozi unapotarajiwa uwe, mpaka kuanzia utawala wake mambo yamekuwa yakibadilika. Lakini kwa upande mwingine vile vile anasifika kwa kufanya mambo ya kunyanyua uchumi kitakwimu. Tuseme kitakwimu kwa sababu hali za maisha ya Watanzania bado vile vile ni duni, na ingawa anasifika kwamba au watu wanampiga debe kwamba ni rais wa wanyonge, lakini wanyonge wenyewe ukiangalia utaona kwamba hali zao bado ziko duni. Miundo mbinu kweli imetengenea na kukuzwa na imekuwa ni mfano kuigwa na kusifiwa na Waafrika wengi kwa hakika nje ya Tanzania. Lakini sasa ndo nataka upime na kutizama faida za haya na madhara ya yale.
Naam. Asante na kushukuru sana Bwana Ahmed kutufungulia, na bila shaka ni mwanzo mzuri kuangalia pande zake zote mbili kwa kuangalia namna ambavyo aliyaishi maisha yake. Bwana Mohamed bin Said, kama anavyosema Ahmed Rajab hapo kwamba gogo limeanguka, mti mkubwa umeanguka, na mti mkubwa bila shaka ukianguka unakuwa una kishindo kikubwa sana. Kishindo hiki cha kuanguka kwa kiongozi huyu mkubwa wa Tanzania ambaye kama alivyosema Bwana Ahmed muda wote aliweza kufanikiwa kuifanya Tanzania kuakisika kwenye taswira yake, kwenye haiba yake, kina maana gani kwa nyinyi ambao mnazichambua siasa za nchi?
Kwa kweli Rais Magufuli ni rais ambaye ni tofauti na kila rais ambaye alimtangulia. Ukianza na Mwalimu Nyerere, ukaja na Mzee Mwinyi, ukaja na Mkapa, ukaja na Kikwete, afu kaja yeye. Ni kuwa kaja na utawala wa aina ambayo Watanzania walikuwa hawajapata kuzoea, na hili limeleta shida kidogo katika jamii. Hata hivyo, kama watu wanavyosema, ni kuwa kuna mambo kafanya watu wamefurahi. Mathalan, katika jambo la kusimamia matumizi ya serikali na rushwa, hili alikuwa hana muhali hata kidogo. Wengi wanakumbuka alikuwa kwenye mkutano na likaja jambo, basi aseme narudi ofisini, mimi nikatizama pale, nimuulizane pale pale, akatoa uamuzi. Lakini toka kulipoanza uvumi kuwa ni mgonjwa mara kafa, lakini kulikuwa na hali ambayo huwezi kujua utaitaje, watu wametaharuki. Lakini naweza kusema na thubutu kusema kidogo, kutakuwa na baadhi ya watu nafsi zao zitatua, labda tutakuja na utawala mpya ambao utaweza kurejesha mambo katika ile staili ambayo sisi tumeizoea.
Naam, najaribu kuelewa ukisema kwamba kuna watu ambao kifo chake kitamaanisha kwamba kuna ahueni ambayo itapatikana kwenye mambo yao.
Naam, kwa anaona yeye alikuwa mkali mno, labda angekuwa analegeza kidogo, kuna baadhi ya mambo yangekwenda vizuri. Mathalan, nitakupa mfano mmoja, ilikuwa watu hawajazoea wafanyabiashara maanake kudaiwa kodi kwa staili hii.
Na maduka mengi ukienda Kariakoo, ile milango ambayo ilikuwa tumezoea, kuna maduka mengi yamefunga. Utakuta hapo tuko na restaurant, hoteli ya chakula, hivi imefunga, biashara imeshinda, mbona ilikuwa vizuri? Hii ndio hali ambayo kwa sasa hivi imekuja katika utawala wake, kuwa kuna baadhi ya mambo hayakuwa yanakwenda vizuri sana, kuna baadhi ya mambo kwa hakika amesaidia nchi.
Naam, asante Bwana Mohamed, nawe pia bila shaka turudi kwako. Malisa Godlisten, ni urathi gani ambao unaweza ukauzungumza kama kijana wa Kitanzania anawaachieni mwenda kwao Rais Magufuli?
Tunaweza kuona kwamba katika miaka yake takriban 6 ama 5 na miezi michache ambayo Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Magufuli amekuwa madarakani, pamoja na kwamba ni kipindi ambacho kinaweza kutoa tathmini, lakini unaweza kuwa na wakati mgumu sana wa kutafuta urathi kwa taifa kwa sababu ya hayo ambayo wenzangu wametangulia kusema. Lakini pamoja na hayo, naweza kueleza kwamba moja ya jambo ambalo Dr. Magufuli aliweza kuliweka katika misingi ya nchi, na pengine labda halikuwepo au labda lilikuwepo lakini sio katika kiwango ambacho yeye aliweza kuisisitiza, ni uwajibikaji katika taasisi za umma. Tulizoea zamani kidogo kabla ya utawala wake, watumishi, ile nidhamu ya uwajibikaji ilikuwa iko chini sana. Kwa hiyo ulikuwa unaweza kwenda kuhitaji huduma katika ofisi au taasisi ya umma, lakini ukakutana na urasimu wa hali ya juu, bureaucracy. Na nakumbuka wakati fulani tulikuwa tunafuatilia leseni ya biashara BRELA, na kabla ya utawala wa John Pombe Magufuli ulikuwa unachukua mpaka wiki mbili mpaka kuweza kuhuisha, wanasema kurenew, kuweza kuhuisha leseni yako ya biashara. Lakini baada ya utawala wa Magufuli kwa kweli mambo yalienda kwa kasi zaidi, na ulikuwa unaweza kupata leseni ya biashara ukaweza kwenda kurenew, kuhuisha maana yake ndani ya umeenda leo, kesho unapata leseni yako. Kwa hiyo unaweza kuona ile kasi imeongezeka, uwajibikaji katika serikali umeongezeka. Lakini huu uwajibikaji haukuja tu hivi hivi, ni ulitokana na mambo kadhaa. Moja ni msisitizo wa Rais Magufuli mwenyewe katika namna ambavyo alikuwa akitaka mambo yaende. Kwa hiyo aliweka ukali kidogo na alijaribu kuchukua hatua kwa watu ambao walidhani wanaweza kuchelewesha nchi kwenda kwa kasi ambayo yeye alikuwa anaitaka. Kwa hiyo watumishi wa serikali walilazimika kwenda na hiyo falsafa yake. Kama kakaangu Ahmed alivyosema kwamba Rais Magufuli ilifika mahali yeye akaamini kwamba yeye ndio Tanzania na Tanzania ndio yeye, na watu wakaamini hivyo. Kwa hiyo ilifika wakati maono yake, sera zake ndio zikawa sera za nchi, hata kama hazijapitishwa katika kikao chochote. Sasa huo mtizamo wake ulikuwa una faida na hasara zake pia. Lakini moja ya faida ambayo leo tunaichukulia kama urathi katika nchi ni hiyo ambayo nimeieleza kwamba kulikuwa na kumetokea uwajibikaji mkubwa sasa hivi ofisi za umma nyingi, kuna ule uwajibikaji na nidhamu katika utumishi. Unaweza kwenda kuhitaji huduma ukaipata kwa wakati, unaweza kwenda kumhitaji mtu ofisini ukampata kwa wakati, tofauti na zamani unaweza kwenda kuhitaji huduma ukawekwa kwenye benchi tu kwa muda mrefu, na baada ya muda ukaambiwa huduma leo haipatikani, lakini tayari umeshapoteza muda. Lakini utawala wa Magufuli umejaribu kurudisha hiyo nidhamu. Sasa imerudishwa kwa namna gani? Huo ni mjadala wa wakati mwingine, kwa sababu kuna watu wanajadili kwamba ni kweli nidhamu imerudi, lakini nidhamu ya uoga, kwamba watu wengi waliamua kwenda na kasi ya Magufuli sio kwa sababu walikubali kuwajibika kutoka moyoni, bali ni kwa sababu walikuwa na hofu kwamba wasipowajibika wanaweza kupoteza kazi, wanaweza kupoteza vibarua. Kwa hiyo mtu anafanya kazi lakini anakuwa na nidhamu ya uoga. Sasa kwa sababu Mheshimiwa Rais ametangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu amemchukua, utawala ambao utafuata baada yake utatupa somo kuweza kujua, je, kile ambacho Rais Magufuli alikitengeneza na tukakiamini kwamba ni uwajibikaji katika utumishi kitabaki kama ambavyo alikiacha ama kitabadilika. Kwa hiyo kama mabadiliko yatakuwa hasi na tukarudi kule kule kwa zamani, unafuatilia huduma katika ofisi ya umma, unakutana na urasimu mwingi, unashindwa kupata huduma kwa wakati, basi tutajua kwamba ni kweli watu walikuwa wanawajibika kwa kumwogopa Mheshimiwa Rais. Lakini kama huduma zitaendelea kama ambavyo Mheshimiwa Rais Magufuli alikuwa anataka ziwe, tutagundua kwamba basi ameacha urathi ambao utatusaidia sisi na vizazi vingi vinavyokuja baadaye.
Naam. Asante sana Malisa Godlisten. Bwana Gwapo Mwakatobe, vipi taswira ya Rais Magufuli na bila shaka ndo urathi wake pia panapohusika mahusiano baina ya Tanzania na mataifa mengine?
Naam, nashukuru kwa swali zuri. Ulichokisema ndugu yangu, taswira au urathi wa Magufuli kwenye mahusiano ya kimataifa unagawanyika kama jinsi ambavyo tumegawanyika kwa matabaka ya ukubwa wa mataifa jinsi yalivyo na utofauti wa mataifa ya magharibi au tamaduni na tamaduni za magharibi na sisi wa Afrika. Kwenye Afrika niwahi kufanya utafiti kidogo na kuwasiliana na watu wa nchi mbalimbali zinazotuzunguka hata za Afrika. Nakumbuka kama mnakumbuka kwamba kuna nchi za magharibi ya Afrika. Magufuli alipoingia tu madarakani aliwahi kuingia hata barabarani kwenda kufagia, kila mwisho wa Jumamosi tuwe tunafagia. Sasa kuna nchi ambazo Jumamosi walikuwa wanaita Magufuli Summit, zile za Kifaransa. Sio mzuri sana kwa Kifaransa, lakini huko Togo wanakuongea Kifaransa, Guinea wanasema Magufuli Summit, yani Jumamosi ya Magufuli. Aliyesoma Kifaransa atanisaidia kama nimetamka vizuri. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo walivipenda, lakini pia kuna baadhi ya watu ambao walitamani katika Afrika Magufuli awe rais wao, na niwahi kusikia Mnigeria mmoja akisema wanataka wamwazime tu, si kwamba mchukue, wamwazime wamkope kwa muda mrefu, kwa muda mfupi ili aweze kuinyosha nchi yao. Kwa kuna baadhi ya nchi walikuwa wanatamani sana, hata wenzetu hapa Kenya wengine ambao tulikuwa tunakuwekwa hata kwenye mijadala wanasema kama Magufuli, na si muda mrefu tu kwamba hata mapambano dhidi ya COVID-19 kuna baadhi ya mataifa ya Afrika hasa walipokuwa namsikia kwamba anapigia debe dawa zetu za asili, wananchi walikuwa wanamtamani, wanaomba. Na hivi tatizo zimetokea kwamba kuna mwitikio mbaya wa chanjo ya Oxford AstraZeneca katika baadhi ya nchi, wakawa msifu Magufuli kwamba alizitia mashaka kweli, huyu ni rais mzuri. Kwa hiyo kwenye Afrika Magufuli kwa sehemu kubwa alikuwa anaungwa mkono sana na hizi nchi za Afrika, ingawaje walikuwa wanasema kwamba hatoki, hatembei. Angekuwa anatembea tembea labda angewasaidia na marais wengine kuchukua hatua hizo anazoweza kuchukua kama walivyosema mwenzangu hasa Malisa kwenye uwajibikaji. Lakini pia kwenye mataifa ya nje ya Afrika, ukiondoa ya Asia, sio yote, ukiondoa ya Asia, Ulaya na Amerika, mataifa tajiri, Marekani, Uingereza na nchi zingine, kwa kweli walikuwa wanamuona ni mtu ambaye ni dikteta, ni mtu ambaye anakandamiza demokrasia, ni mtu ambaye ameminya uhuru wa wananchi wetu kuongea. Lakini pia wengine walikuwa wanasema kwa sababu ameyabana mashirika makubwa ambayo yanachota rasilimali za Kiafrika. Anasema wamekata mirija, amekata waliokuwa wanachimba ovyo ovyo madini, amewadhibiti, ndio maana wanamchukia. Na lingine kwa kuongezea hilo, wakasema ndio maana hata haendi kwao kwa sababu hawataki kabisa, hayo ni manyonyaji. Sasa kuwaita mabeberu watu ambao wanataka kusaidia mataifa hayo yalikuwa hapendi sana matamshi ya Magufuli dhidi yao, walikuwa wanamchukia. Sina uhakika sana kwamba kweli aliwaminya na fursa zao ambazo walizitaka huku, kama walikuwa wanataka mahusiano mazuri au mabaya, lakini alikuwa na taswira mbaya au mahusiano mabaya na mataifa ya magharibi. Na kama ubaya huo ulikuwa unatusaidia sisi, basi kwetu wala sio ubaya, huenda ni pamoja na urathi ambao tunaweza tukauchangamkia.
Sana kabisa Bwana Gwapo Mwakatobe, na nukta hii ambayo umezungumzia, namna ambavyo taswira ya marehemu Rais Magufuli nje ya nchi yake ilikuwa imegawika baina ya mataifa ya karibuni ya Afrika na mataifa ya mbali, kwa maana mataifa ya magharibi. Bwana Ahmed Rajab, wewe ni mtu wa kimataifa, ndio eneo lako kubwa ambalo umelishambua na kulizungumzia mara kadhaa. Unaonaje kwamba je, ni hivi ni kweli kwamba serikali za mataifa ya magharibi, mataifa mengine ya Ulaya zilikuwa ziko dhidi ya utawala ya Rais Magufuli, au ni baadhi ya vyombo vya habari na mashirika tu madogo madogo, na sio kwamba ni serikali kwa jumla zake.
Kuanzia kutokana na shinani, na shinani ni kwenye asasi za kiraia, kutokana na wasomi wenye kuja kufanya utafiti au tafiti katika nchi, kutokana na balozi zilizoko katika nchi zinazoleta taarifa katika serikali zao, na kumejengeka taswira moja kubwa kuhusu Magufuli katika nchi kwamba nakusanyisha mambo mawili hapo, aliotaja Malisa na aliotaja Mwakatobe. Malisa ametaja utawala wa hofu na Mwakatobe ametaja kunyosha. Kunyosha kweli amenyosha, na ameonyesha hasa warasimu, ameonyesha wenye kufanya rushwa na kula rushwa, lakini katika kufanya hivyo amefanya kwa njia ambayo imeonekana kwamba ni ya utawala wa hofu aliyosema Malisa. Kwa hivyo watu huku nje wanapiga kelele sana kutokana na uminywaji wa haki za binadamu, kuzuia watu kusema, magazeti kufanywa kwamba hayana maana, kwa sababu sasa ukitazama magazeti ya Tanzania hata siku zile ambapo rais alikuwa anaumwa, hakuna hata moja lililothubutu kuzungumza uhalisia wa mambo na kudadisi. Imekuwa kama kila mtu anaogopa. Kwa hivyo magazeti yanaogopa, mawaziri wanaogopa, watendaji serikali wanaogopa. Kwa hivyo utawala wa hofu ulikuwa si utawala ambao unaleta fursa ya kuwawacha au kuwafanya wananchi wastawi kifikra, na haya ndio mambo ambayo nchi hizi za magharibi zimekuwa zikipinga na kuona kwamba utawala wa Magufuli ni utawala hasi, ni utawala ambao unakwenda kinyume na maadili yao au tamaduni zao za kiutawala. Na si lazima Tanzania ifuate maadili ya utawala ya nchi za kimagharibi, lakini tena kuna mambo ambayo yashazoeleka kwamba mtu hamfungi mtu kwa kusema kitu, hafungwi mtu kwa kufikiri au kwa kusema kwamba rais mgonjwa. Manake hii inakukumbusha siku za hayati Jomo Kenyatta ambapo mwanasheria mkuu wa siku zile wa Kenya Charles Njonjo alilazimisha kupasishwa sheria ile ya kwamba hata kufikiri kwamba rais amekufa ni kufanya khiana, ni jambo la kusaliti na kufungwa. Na sasa mambo kama haya ndio mambo ambayo yamekuwa upande mmoja yanaonekana kichekesho, upande mwingine unaonekana kwamba ni mambo ambayo yanaminya uhuru wa watu. Na hapo ndipo tofauti. Serikali vile vile bila shaka zimekuwa hazipendezi, hasa kwa mfano Jumuiya ya Ulaya. Muungano wa Ulaya umekuwa ukipiga kelele kama fedha zao chungu zima zimepelekwa katika nchi ambayo kupewa serikali ya nchi ambayo haiamini kuhusu kuwapo kwa ugonjwa wa COVID au haichukui hatua imara zinazohitajika, halafu kumpeleka mamilioni ya bilioni ya shilingi au ya euros, milioni za euros kusaidia jitihada hizo. Kwa hivyo hizi ni pesa za walipa kodi wa nchi za Ulaya. Wanauliza kwa nini zimepelekwa, zimetumika vipi? Haya ndio mambo ambayo yanafanya serikali hizi za nchi hizi ziwe zilikuwa na mashaka na mwelekeo wa serikali ya Magufuli. Na bila shaka tusisahau vile vile kwamba kuna watu, makampuni, serikali ambazo zingependa kunyonya nchi za Afrika. Kwa hivyo msimamo wake vile vile wa kuzuia, japokuwa ni wa kusema, lakini uliwatisha na kuwashtua na kuwafanya vile vile kuwafanya kama ni madui, kwamba matamshi yake, kauli zake za kupinga ufisadi zikionekana kama zinatisha, zinatishia maslahi yao, na ukitishia maslahi yao bila shaka unakuwa ni adui na watafanya kila njia ya kukumaliza pia.
Naam. Naam, asante sana Bwana Ahmed Rajab. Bwana Mohamed Saidi, tubakie kwenye nukta hii ambayo ameizungumzia Gwapo na Bwana Ahmed Rajab hapa, ya namna ambavyo Magufuli aliangaliwa na wengine.
Naam bwana.
Ukweli ambao kauzungumza Gwapo Mwakatobe kwamba mataifa jirani, Kenya, pengine Uganda, kando kidogo Afrika Magharibi na kadha wa kadha, ni kweli kwamba mara nyingi huwa unasoma katika mitandao yao ya kijamii au magazeti yao, unakuta kwamba ni kweli wanamhusudu Marehemu Rais Magufuli, wanahusudu jinsi ya utawala wake unavyokwenda, na nje ya hapo ni kweli kwamba walikuwa wanampinga, wanamlai na mambo kama hayo. Je, ni kama kwamba Magufuli alikuwa ni aina hasa ya kiongozi ambaye wa Afrika wanamtaka na kiongozi ambaye walioko nje ya Afrika hawamtaki? Maanake aliwakilisha ile dhana ya uongozi wa Kiafrika unaotakiwa.
Sheikh Hassani, mimi utaniwe radhi, naomba mimi nikurudishe nyumbani kwa Magufuli.
Na
Nadhani itakuwa aula zaidi, kwa sababu hayo yatasemwa na wataalamu, na kakaangu Rajab yeye ndio bingwa wetu, kashalisemea hilo. Mimi nataka tuzungumze Magufuli kwa hapa ndani, sisi tulikuwa tunamuonaje? Rais Magufuli alijenga uhusiano mkubwa sana na Waislamu wa Tanzania, na naweza kusema katika marais ambao wametawala, ukianza na Mwalimu, Mwalimu alikuwa na uhusiano mkubwa na Waislamu wakati wa kupigania uhuru wa Tanganyika, lakini baada ya uhuru ule uhusiano ukalegalega sana na ukawa kama vile haupo. Lakini Magufuli alikuja akawisha na mashehe, na hapa nazungumzia BAKWATA, wakampenda sana Magufuli na Magufuli akawapenda sana BAKWATA, kiasi ambacho katika kuadhimisha miaka 50 ya kuundwa kwa BAKWATA ilifanywa sherehe kubwa ukumbi wa Diamond Jubilee, wakubwa wote wa serikali walihudhuria. Na kuna msikiti wa King Hassan maarufu ambao yeye amejitahidi umejengwa msikiti pale. Nadhani katika Tanzania, labda kusema Afrika Mashariki, hatuna sikiti kama hili. Na alhamdulillah tunamshukuru. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema anayekufanyia kheri mshukuruni. Lakini mimi nilikuja kushangaa vipi anatengeneza, anaunda baraza la mawaziri katika nchi ambayo ina jumla kubwa ya Waislamu na Waislamu ambao sifa yao inajulikana katika kuleta juhudi ya kuleta usawa, hata wao kwa harakati za kupigania uhuru nchi hii, anakuja kuchagua mawaziri tatu Waislamu katika baraza la mawaziri 20. Mimi wengi wameniandikia, Mohamed, hebu zungumza hivi vipi? Lakini hapana, msiniandikie mimi wa kuzungumza BAKWATA. Vipi nchi ambayo uwiano wa Waislamu na Wakristo unakaribiana unakwenda kuwa na baraza Waislamu watatu tu? Kwa kweli hili mimi limenisikitisha sana, kwa sababu katika historia yetu hakijatokea kitu kama hiki. Siku zote hatuwiani, lakini angalau unatizama ile baraza unawaona Waislamu. Hili ndio.